Punga mkono wako, punga mkono wako mbele za Yesu. Ni saa ya mfalme kutembea, ni saa ya mfalme kutenda. Oh, ya. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mpe mwenzako high five, mwambie Yesu anakupenda. Mpe watu kama watano high five ya haraka haraka. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Yeah. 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 Hallelujah, hallelujah. Ni furaha iliyoje watu wakiwa ndani ya Yesu. Wakiwa ndani ya Yesu ni furaha kubwa. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 44. Sorry. Mathayo 12 mstari wa 40. Mathayo 12 mstari wa 40. Mwingine afungue Kolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Fungua mara moja tusome Mathayo. Karibu.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. 41.
Asante sana. Tosha. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu, ukombozi katika jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba mkono wako, naomba Roho wako Mtakatifu ukatusaidie tuyaelewe haya unayoyasema. Baba, utatembea katikati yetu, utatuhudumia, utamhudumia kila moja, utawaponya wagonjwa, utawasaidia wenye shida mbalimbali. Kila aliyekuja mahali hapa akutane na wewe, kila aliyekuja mahali hapa atoke kwa furaha, kwa sababu wewe ni Mungu wa shangwe, unayesababisha shangwe kwa kila mtu aliyekukimbilia. Baba tembea, Baba tuhudumie katika jina la Yesu. Ukatembee pamoja na wanaume na wanawake katika jina la Yesu, ukatembee ndani ya mioyo yao, wahudumie sawa sawa na neno lako. Asante Baba wa uzima, katika jina kuu la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hii ni habari njema. Tunaposema kwamba ukombozi katika jina la Yesu ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Ni habari njema kwa sababu dunia imekaa gizani miaka nenda rudi. Na tangu Adamu akosei, dunia yetu ilikaa kwenye shida. Watu wakawa watu wa kulia, wakawa watu wa kupigwa, wakawa watu wa kunyanyaswa. Shetani aliweza kumua yeyote ambaye alitaka kumua, na akawatendea watu kwa namna ambavyo mwanadamu hatendewi. Mwanadamu amezoea kwa asili yake ya uumbaji, ni mtu ambaye ameumbwa ili akae katika hali ya furaha, lakini furaha ikapotea, hifadhi ikapotea, akawa mkimbizi kwenye nchi yake mwenyewe, akawa anatishwa na kila kitu, tishwa na magonjwa, tishwa na wanyama, tishwa na wanadamu wenzake. Kwa hiyo hakuwa mtu mwenye makao iliyotulia. Yesu akaona kutoka mbinguni, akashuka. Aliposhuka akazaliwa na mwanamke anaitwa Bikira Mariamu. Hapo ndipo kunapowachanganya wengi. Mungu anazaliwa na mwanamke, Mungu anakula chakula, Mungu anaenda uwani. Huyu Mungu gani? Watu wanashindwa kuelewa. Kwanza kuzaliwa kwake ni muujiza. Hakuna mwanamume au mwanadamu atakaye kuzaliwa bila muunganiko wa watu wawili. Lakini kila dini, kila mtu anakubali Yesu hana baba, amezaliwa kimuujiza. Ikiwa amezaliwa kimuujiza, haiwezekani Mungu akafanyika mwili. Anaweza akafanyika mwili. Kwa nini amefanyika mwili? Amefanyika mwili ili awafikie wanadamu wenye miili. Mungu akishuka kama Mungu mahali hapa, ashuke ndani ya kanisa la TAGPRC na uungu wake na utukufu wake, hapa wote mnazimia, miguu juu, chali, kifo cha mende. Kuna atakayebaki? Kwa sababu Mungu kwanza umbo lake, wanasema hana umbo, lakini Mungu anapotokea anatokea, na akitokea. Ndio sababu hata Musa alipotaka kuona umbo la Mungu hakumuona. Mungu akasema sasa angalia napita. Akapita, Biblia inasema akamwona kwa nyuma, lakini upepo mkali ukapita, kitisho kikapita. Mungu amefanyika mwili ili aje akukomboe wewe na mimi wenye mwili, atufikie. Bwana asifiwe. Na sio tu hivyo, lakini unaonaje kama Mungu anawahukumu wanadamu Yeye ni Mungu, hana mwili wa mwanadamu. Mwanadamu siku tukifika mbinguni angesema, Mungu wewe unanionea tu, hujui jinsi mwili huu ulivyo. Mwili huu una tamaa, mwili huu unasikia njaa, mwili huu unasikia baridi. Niliibe ile koti kwa sababu ya baridi ya Masabede kule. Wewe hujui. Bwana asifiwe. Sasa ili Mungu ahukumu kwa haki, amevaa mwili wa binadamu. Kama ni baridi aliipitia, kama ni njaa alipitia, kama ni ujana alipitia. Wewe kijana mwenye macho ya degedege ambaye una kila saa macho yanacheza cheza, kama alipitia ujana, hakuwa na macho ya kidegedege. Sasa kwa namna hiyo akifika kwa vijana anasema mimi nilikuwa kijana. Akifika kwa njaa anasema nilifunga siku 40 mpaka shetani alikuja kunijaribu hajaniweza. Kwa hiyo ukombozi wake unaitwa ukombozi timilifu, ukombozi kamili. Amevaa mwili wa mwanadamu, ametembea kama mwanadamu, amefanya kazi kama mwanadamu. Hakuna atakayemwambia Yesu unatuonea. Hiyo jambo la pili, kwa nini alizaliwa kama mwanadamu akafanyika mwili, incarnation. Wanasema Mungu kufanyika mwili ni incarnation, kwamba amegeuza ile hali ya kuwa Mungu akawa binadamu kabisa. Wengine si wanasemaga hata wanaiba kwa sababu hawana kitu, sasa atafanyaje? Wengine si wanazini kwa sababu wanasema tutakula nini, tutavaa nini. Sikiliza nikwambie, aliyapitia yote hayo, mapungufu hayo yote, hakuiba, hakuzini, hakutukana. Hata wakati wa kupigwa pale msalabani aliwaombea maadui zake akasema, Baba uwasamehe. Wewe unasema nitamsamehe lakini sitasahau. Yesu alisamehe na kusahau. Tena wale waliompa misumari wakamwaba msalabani aliwasamehe. Sema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Makanisani watu wengine hata wasalimiani. Akikaa kona hii huyu, yule anakaa kona ile ya kule ili wasikutane. Alafu wakati mwingine saa ya kutoka akimwona mwenzake yule adui yake anakuja, anaondoka mapema, hata hasalimii watu huyo. Sikiliza nikwambie, Yesu alifanyika mwili ili kukuhukumu sawa sawa. Walimtukana Yesu, aliwasamehe. Umetukana watu kidogo, unalalamika. Alafu wanadamu bwana walivyokuwa wa ajabu duniani, hawakosi kitu cha kusema hata siku moja. Hawakosi kitu cha kusema juu yako. Usisababishe wokovu wako uingie doa. Hawataacha. Watakusema, watakubeza, watakutukana. Alafu mbaya sana, wale wanaojua siri yako, mnaomba pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnasaidiana. Sio ajabu wakakugeuka, wakaanika siri zako zote, alafu unasema sitawasamehe, nilimwamini, na kwa sababu nilimwamini sasa amenisema vibaya, sitamsamehe kabisa. Hawataacha kukusema. Maangalia macho yako usiyaondoe kwa Yesu. Wamekusema, mtazame Yesu. Wamekutukana, mtazame Yesu. Hapo ndipo penye ukombozi wako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hapo ndipo penye ukombozi wako. Wanasema mzee mmoja na kijana wake walikuwa wanasafiri na wanapunda. Kwa hiyo wakiwa njiani, sasa wazee siku zote wakitembea mwendo fulani wanachoka. Yule mzee, kwa sababu punda kwa Mashariki ya Kati ilikuwa ni mnyama wa kusafiria, ikafika mahali akapanda juu ya punda. Sasa kijana ndio anaswaga punda, baba yuko juu ya punda. Wanakutana sasa na watu. Watu wakamwangalia, baba yuko juu ya punda, mtoto kijana anaswaga punda. Sasa walipofika wakasema, jamani, hivi wewe mzee, wewe ni wa wapi? Hivi kweli unachokifanya unaona ni halali? Hivi kweli mzee? Alafu waambie amekosea kupanda, hawamwambii kwamba kwa sababu kijana anaswaga alitakiwa kijana apande, hawamwambii. Wakambeza, wakamshusha hadhi, wakamwambia wewe hamna kitu, wakapita. Sasa kadri walivyoendelea mbele, baba akasema, kijana, sasa mimi niswage, wewe panda.
Kijana akapanda, mzee anaswaga. Mzee anaswaga. Anakutana na wengine wasema, mzee, hivi kweli unachofanya ni halali? Unaswaga punda, kijana amepanda, wewe huna akili kabisa. Yaani akili haikusaidii kabisa mzee. Wakapita zao, hawakumwambia kosa. Wakafika mbele, mzee akasema, kijana, sasa tuamue tumswage huyo punda. Maana sasa kama wewe ukipanda wanatukana, mimi nikipanda wanatukana, tumswage. Wakashuka wote, wakaona mswaga yule punda, wanatembea. Wakakutana na watu, wakasema, hivi kweli ninyi hamna akili? Mna usafiri, mnatembea kwa miguu? Hamna akili nyie kabisa. Yule mzee akashika kiuno akasimama. Akasema, hao wanataka tusafiri kwa punda. Wale wengine tumekutana, mimi nimepanda, wamenishusha moyo. Nimeshuka, wewe umepanda hivyo hivyo. Yule mzee akasema, sasa punda atembee, mimi na wewe tusitembee pamoja na punda. Sisi tutembee kivyetu. Kwa hiyo wanamfukuza punda, anaenda mbele, wao wanatembea nyuma ili wasionekane wako na upunda. Kwa hiyo wakaenda namna hiyo. Kwa hiyo njia nyingi, njia yote ni kumfukuza punda wakati watu waende mbele, alafu wao wanatembea kwa nyuma. Kwa sababu kila walichofanya walikuwa na neno. Chochote utakachofanya, wanadamu hawaachi kuwa na neno, hawaachi kukusema. Sasa dawa ni kufanya, kuendelea kufanya kile ambacho Yesu amekuambia. Na ukifanya hakuna atakaye kushusha moyo. Mwangalie Yesu, hajawahi kumbeza mtu wala kumshusha mtu moyo. Ukombozi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukombozi katika jina la Yesu ina nguvu. Imebadilisha historia ya dunia. Imewabadilisha watu wa hali ya chini wakawekwa juu ya watu, wakawabadilisha watu wa hali ya chini wakatembea na wafalme. Wana kina Petro wakati wamekamatwa wakawekwa rumande, baadaye wakasema kwamba jamaa ni watu wasio na elimu, ni wavuvi tu, lakini wameteka Yerusalemu yote. Wakasema hao watu wako hawako peke yao, wako pamoja na Yesu. Ukitaka heshima mvae Yesu. Yesu awe ndani yako. Akiwa ndani yako atatembea na wewe. Akitembea na wewe atakuheshimisha. Hakuna mahali utaingia. Jumba la kifalme utaingia, maeneo yote utaingia, kwa sababu akiwa ndani yako ndiye msemaji wako. Haleluya. Ukombozi katika jina la Yesu. Yesu, Biblia inasema, anasema mwana wa Adamu yampasa akae kwenye moyo wa nchi siku tatu usiku na mchana, kama alivyokaa Yona kwenye moyo wa nchi siku tatu. Anamaanisha nini? Kwa nini Yesu akae kwenye moyo wa nchi? Kuna kazi inatakiwa ifanyike kwenye moyo wa nchi. Moyo wa nchi ni kuzimu, ni mahali ambapo kuzimu ipo. Yesu alishuka pale ili amshughulikie adui yako anayeitwa Shetani, sio vinginevyo. Ndio sababu Biblia inasema mwana wa Adam yampasa ashuke mpaka pande za chini zilizo chini sana, alafu atakaa siku tatu. Siku tatu anafanya nini? Anamshughulikia ibilisi, anashughulikia mapepo, anashughulikia nguvu za giza, anashughulikia magonjwa yako, anawashughulikia wachawi, anashughulikia waganga, anashughulikia kila aina ya tunguri, ili akitoka kuzimu amemaliza kazi yote. Akitoka kuzimu apeperushe bendera, bendera ya ufalme wa Yesu, kwamba nimeshinda kifo na mauti, nilikuwa nimeshuka mpaka pande za chini, nimeharibu uganga, nimeharibu uchawi, nimeharibu kila aina ya uharibifu, nimevunja milango zote za kuzimu. Hii ndio kazi aliyofanya Yesu kule. Unajua wengine wamezaliwa kwenye koo za masetla kweli kweli, maalwata. Mzee wako akiongea kijiji chote kinanyamaza. Akiongea tu watu wote wanasema mzee ameongea, kwa sababu ya kile kitu cha kweli. Kuna maalwata katika mazingira, lakini hawana kitu, wanawadanganya watu. Yesu amekata mzizi wa fitina, kata kabisa. Aliposhika kuzimu, ameshuka kuzimu, akaharibu kazi zote za shetani. Na alipoharibu kazi zote za shetani, shetani akabaki hana mamlaka. Haleluya. Alipofufuka katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 19, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, alafu mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Si ndivyo alivyosema Yesu? Mkawafanye nini? Mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana. Lakini anasema nimepewa mamlaka yote. Sasa unapozungumzia mamlaka yote, ukisema yote, hakuna kilicho sasa. Kila kitu amepewa. Amepewa mamlaka dhidi ya mashetani, amepewa mamlaka dhidi ya majini, amepewa mamlaka dhidi ya wachawi, amepewa mamlaka dhidi ya magonjwa. Mambo haya yote yanakusumbua ni kwa sababu tu kuna mambo matatu. Magonjwa mengine ni kipimo cha imani yako. Mungu anakupima na anaenda kuvusha, na anapokuvusha anakupeleka viwango vingine. Bwana asifiwe. Viwango vingine. Nakumbuka ushuhuda wa mchungaji mmoja. Yeye kazi yake ilikuwa kuhubiri, kuomba hataki. Anahubiri tu. Hubiri tu. Sasa siku nyingine Mungu akamwambia, nataka muda na wewe. Umehubiri, umehubiri watu, lakini huna muda na mimi. Baada ya muda akaugua. Baada ya ujumbe akaugua. Ugua kweli kweli. Ugua kwa muda mrefu. Huku katika kuugua haendi kuhubiri. Kazi yake sasa ni kumlilia Mungu, niponye, nitahubiri injili yako, naomba niponye. Katika kule kuomba na akapitia ile hali, anaibuka kutoka kwenye ugonjwa kwa nguvu kubwa ya Mungu. Miujiza mingi kwa sababu amepata muda na Bwana. Bwana asifiwe. Vitu vingine tunapitia, Mungu anataka kutusogeza karibu na yeye. Kama ni magonjwa, kama ni kupungukiwa, kama ni taabu yoyote, Mungu anataka kutusogeza karibu na yeye. Hiyo namba moja. Jambo la pili ni kutokujua haki yetu. Wakati mwingine hujui haki yako. Na kwa sababu hujui haki yako, unaweza ukaonewa na shetani miaka nenda rudi. Hebu wewe waza, watu wa PRC mko hapa, TAG PRC mko hapa. Ni watu wangapi waliponywa na Bwana Yesu hapa? Wangapi? Ni wangapi waliolishwa sumu ya kichawi wakawa wametapika hapa mpaka tukanunua mandoo ya kudekia? Lakini wamekaa na hiyo hali miaka nenda rudi, hawakuja hapa. Wanaabudu kwenye makanisa yaliyopoa na hayasaidii. Sikiliza. Kingine ni kutokujua haki yako. Na kwa sababu hujui haki yako, umewekwa kwenye kapu na mtu fulani anayesimamia maazimio ya shetani bila kujua. Unakaa kwenye kanisa ambalo watu hawajazwi Roho Mtakatifu. Unakaa kwenye kanisa ambalo watu hawaombi. Wewe uko pale na ugonjwa wako na shida zako na taabu yako, utakufa na shida. Tafuta kanisa la watu waliookoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, mahali ambapo Yesu anatembea, nguvu ikishuka inatembea, watu wanafunguliwa. Tafuta. Hivi Yesu anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, unafikiri ni kama dini zinavyoongozwa? Hata kidogo. Wengine Yesu wao Yesu wa Ijumaa. Na Yesu wa Ijumaa hawezi kumtoa pepo hata siku moja. Yesu wa Ijumaa ni yule aliyekaa shingoni kwenye msalaba. Yuko kwenye msalaba kwenye shingo lako. Umeninginiza Yesu wa Ijumaa. Tunamhubiri Yesu aliye hai, Yesu aliyefufuka, akamtokea Mariamu siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Na ndiye Yesu aliwatokea wanafunzi akawaambia, nimewepa mamlaka yote mbinguni na duniani. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Ukombozi katika jina la Yesu. Magonjwa yanaondoka, shida inaondoka, taabu inaondoka, uhuru unatawala, furaha inatawala, shangwe inatawala kila mahali, shangwe upande ule, shangwe upande ule, shangwe, kwa sababu Yesu anatenda huko, anatenda pale, anatenda pale. Watu wanashangaa, wanaangalia nini kimetokea, ametenda na lingine, wanashangaa ile, ametenda na lingine, wanashangaa ile, ametenda na lingine. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Sio Yesu wa kwenye makaratasi. Ukibaki na karatasi na ukaikariri na ukakariri mistari zote za Biblia ikakaa kichwani, kama hakuna nguvu ndani yako huwezi kufanya chochote. Watu wameenda kuchukua mafuta, Wameenda, hawasemi ni upako wa aina gani, lakini sio upako wa Yesu. Wale watu wana miungu yao, ndio sababu madhabahu zao na kila kitu wanatumia wao, na hawana watu wengine. Yeye ndio superstar, ni wa kuombea. Hapa sisi tunawatengeneza watu wote hapa kanisani, waombaji wanaombea, wanakemea pepo. Angalia huko, huko ni masuperstars ndio wanafanya hiyo kazi, kwa sababu hirizi iko kwake. Mtu wa watu kashona hirizi yake kwenye suruali yake, alafu sasa wewe kwa jina cheki. Makanisa ya aina hiyo ukishatoka kwa yule mtu haiendelei tena. Anaweza kufungua tawi Babati, yeye yuko Zanzibar, tawi la hapa litanyong'onyea mpaka inakufa, inakuwa kanisa la kawaida. Lakini kwake mambo yanameremeta namna hii, maana nguvu anayo, ana Mungu wa kwake, huyu wa huku Mungu yule hana. Sio kwetu. Kwetu tukisema fire ni fire, kuanzia mdogo mpaka aliye mkubwa, wote tunakemea mapepo, ni maaskari. Ndio sababu yule kijana aliyotoka Kigoma, yule sijaongea naye, ameongea na Isafika, na nguvu ile ulioiona wakati wanahubiri Isafika. Kwa hiyo wote ni makamanda wa Bwana Yesu, kwa sababu tumeokolewa. Wanawake ni makamanda, vijana wa kiume ni makamanda, wa kike ni makamanda, wazee wa kanisa makamanda, mashemasi makamanda, kila mahali moto, lazima shetani ahame. Tunamhamisha shetani, hana makao mahali hapa, kwa jina la Yesu. Ukombozi katika jina la Yesu. Yesu hakuweka masuperstars. Yesu aliwaweka watumishi. Na akasema, soma katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari ule wa 17. Anzia 15. Sikiliza vizuri uone.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, Alafu
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
atafanyaje? Ataokoka.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ni zipi hizo?
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Ndio, endelea.
Watasema kwa lugha mpya.
Wamejazwa Roho Mtakatifu, maana yake twende.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu chochote ya kufisha hakitawadhuru kabisa.
Hakitawadhuru kabisa hiyo sumu. Unalishwa sumu.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Nao watapata afya. Rudi mstari wa 15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Amini.
16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Hapo ndipo mahali nataka. Umesikia? Aaminie na kuokoka, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ataokoka. Maana yake ukiamini kwamba Yesu ni Bwana utaokoka. Bila kuamini hakuna wokovu. Sasa asante. Sikiliza. Nasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ni wepi? Waliookoka. Sasa hapa inahitaji mchungaji kuwa na nguvu za Mungu peke yake? Inahitaji mwinjilisti kuwa na nguvu za Mungu peke yake? Kila aaminie na nguvu za Mungu. Hata kama ukiokoka jana, Yesu amekubadilisha, umemruhusu ndani yako, yeye ndiye anayetenda. Bwana asifiwe. Ndio sababu nikasema waache wanadamu waongee watakavyoongea, wewe songa mbele. Mimi napata shutuma nyingi kwamba sasa hivi kwenye YouTube yetu tukitoka hapo utashangaa watu wanaanza kukagua kagua kagua, wakikuona ni wa kanisa fulani wamekuja, umeenda kufanya nini hapa? Hatuombei. Wewe hujui kwamba hawaombei? Hujui? Mbona umekaa na shida muda mrefu? Wanadamu wasikuvunje moyo, songa mbele, timiza maono yako, afya yako iponywe, shida zako ziondoke, tembea na Yesu, usiwaangalie wanadamu. Haleluya! Ukombozi katika jina la Yesu. Yesu amewakomboa. Angalia mambo aliyofanya. Biblia inasema akashuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu. Ule ufunguo ambao unatishwa nalo na waganga na wachawi, unatishwa nalo, hamna kitu. Wao Original hawana, wana feki. Alafu hiyo feki haiwezi kufanya chochote, maana original si ipo. Wakitumia feki ukazubazuba kidogo, wakakufungulia magonjwa kwa hiyo feki, wewe una original. Ikiwa imetoka unakemea kwa jina la Yesu, unachukua original, unafunga ile button. Ukifunga ile button, safari inaendelea. Haiwezekani. Original ufunguo uko kwa Yesu. Shetani hana tena, akamnyang'anya. Ndio kazi aliyofanya. Sasa unakaa na magonjwa kwa sababu gani? Unakaa na kile ulicholishwa na yule mama, tumbo linasumbua kila saa, wewe ni yaani wewe kitu kimekwama hapa, miaka nenda rudi, miezi mitatu kimekwama hapa, bado unakaa. Chukua ufunguo. Hiyo ni feki. Chukua ufunguo. Funguo ni jina la Yesu. Ukitumia jina la Yesu hicho kinatoka. Simama kwa miguu yako, twende tukaombe. Inaenda kushuka, inaenda kugusa wanaume na wanawake, inaenda kugusa wagonjwa, inaenda kugusa afya yako. Hallelujah, hallelujah.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu
Rabashandarabako. Jiachie mbele za Bwana, tafute Bwana mfalme wako, nena na Bwana, jikabidhi mbele za Bwana, jinyenyekeze mbele za Bwana, mwambie mimi sio kitu, mwambie mimi siwezi, mwambie mimi siwezi, mwambie ni wewe Bwana, mwambie ni wewe Bwana. Atashuka na nguvu zake, atashuka na uweza wake, atakutembelea kwa namna isiyo ya kawaida. Na achilie nguvu, na achilie nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za uponyaji, nguvu za kuwekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukombozi wa Bwana uje juu yako, ukombozi wa kifalme uje juu yako, ukombozi wa kifalme uje juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Bwana wa Bwana shuka, Roho wa uponyaji shuka, Roho wa uponyaji shuka, Roho wa uponyaji shuka. Na achilia nguvu, na achilia nguvu, na achilia nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashata rabababababa, ita rabababababa, rabashata rababababa. Baba, ni wakati wako. Baba, ni wakati wa utendaji wako. Baba, ni wakati wa utendaji wako. Roho Mtakatifu, ni wakati wa utendaji wako. Roho, ingia katikati ya watu wako. Roho, ponya magonjwa. Roho, ponya magonjwa. Roho, ponya magonjwa. Roho, ponya magonjwa. Kila aina ya magonjwa, magonjwa ya tumbo, kwa jina la Yesu fire! Kwa jina la Yesu fire! Magonjwa ya kifua, kwa jina la Yesu fire! Kwa jina la Yesu fire! Aina zote za magonjwa, nguvu zote za giza, ninatuma moto, ninatuma moto, moto ukatembee, uweza ukatembee, mamlaka ikatembee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire! Fire! Kwa Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabashanda rabababa, rizdarabasaka rabababa, gabarababa rabasaka, indarabasaka rababashanda rabako. Ni saa ya uponyaji, ni saa ya kukutana na Yesu, ni saa ya uhuru, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo.